Shahidi wa pili upande wa Jamhuri Numani Jasin mwenye umri wa miaka 17 katika kesi ya jinai namba 105 ya unyang'anyi wa kutumia silaha inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Olesabaya mwenye umri wa miaka 34 amepanda kizimbani leo katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha ili kukamilisha ushahidi wa mashitaka matatu yanamkabili mshitakiwa huyo. Julai 20 mwaka huu, shahidi huyo alishindwa kufika mahakamani hapo kutokana na sababu za kiimani kwa kuwa ilikuwa sikukuu ya Idi el Haji, na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Odira Amoro aliahirisha kusikilizwa kesi hiyo. Olesabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu mwenye umri wa miaka 26 na Daniel Mbura mwenye umri wa miaka 38 wanakabiliwa na mashitaka matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka alimhoji shahidi huyo na kumwongoza, ambapo shahidi alisema kuwa wakati wakimpiga Bakari Msangi, Sabaya alikuwa anamwambia kwamba amekwenda kuwasaidia magaidi wenzake, na Bakari alikuwa anapiga kelele kuomba msamaha, lakini waliendelea kumpiga na aliwaambia walinzi wake wampige kipigo kizito sana Bakari, na Bakari aliishiwa nguvu na kulala chini. Baada ya kipigo aliishiwa nguvu na Sabaya aliagiza wamsimamishe na kumkalisha. Shahidi aliendelea kusema kuwa Sabaya alitoa silaha aina ya basola na kumnyoshea huku akimwambia kwamba atammaliza kwa kuwa ana kiherehere sana, na Bakari aliomba wasimuue kwa sababu mke wake na mtoto ni wagonjwa sana. Baada ya hapo, Sabaya aliwaagiza walinzi wake kumfungua pingu Bakari kwa kuwa alikuwa amefungwa pingu kama walivyoagizwa katika agizo la kumfunga pingu lililotolewa na kiongozi wao ambaye ni Sabaya. Na Bakari aliendelea kuomba msamaha, na kiongozi wao alisogea karibu na shahidi na kumwambia ampigie simu Abu Mansur, na alisema kuwa biashara alifanya naye kwa pamoja na yule mdada aliyekwenda kununua bidhaa Februari 8 na 9 mwaka huu 2021, ambapo wakati akisema hivyo yule dada alikuwa chini ya ulinzi. Baada ya hapo, Abu Mansuri alisema hawezi kwenda dukani kwa kuwa hajisikii vizuri na kwa kuwa muda ulikuwa umekwenda. Shahidi aliendelea kufafanua kuwa Sabaya alichukua simu yake na kumwambia Abu Mansur anampa dakika 5 au amefika alipo. Baada ya hapo alikata simu na alimwambia kwamba ampigie simu Mohamed Saad na akifika atawachia huru kwa kuwa hawahitaji wao, na alivyompigia simu hakupatikana na alimjibu hivyo, na Sabaya alimwambia atafute namna yoyote na alimuomba awaachie. Alimjibu kwamba mhusika akifika hapo dukani atawachia huru. Shahidi amesema kuwa baada ya hapo Sabaya aliagiza mabaunsa wake wamuweke chini ya ulinzi na kumlazimisha aendelee kupiga simu, na alimwambia ampigie tena simu Mohamed Saad, na alimpigia simu lakini haikupatikana, hivyo alimwambia ampigie tena Abu Mansur. Shahidi aliongeza kuwa mjomba wake Hajirini Saad alisema yeye atampigia simu Abu Mansur wakati wakiwa naye chini ya ulinzi hapo dukani, na alipompigia simu baada ya muda Abu Mansur alifika dukani, na alipofika alifunguliwa mlango na kuingia, na baada ya hapo walimweka chini ya ulinzi na kumsachi, na baada ya hapo waliendelea kumhoji Abu Mansur. Shahidi alisema kuwa baada ya hapo Sabaya alimuuliza Abu Mansur, huyu dada unamfahamu? Na Februari 8 ulikwenda naye wapi? Abu akajibu kwamba alimsindikiza benki kubadilisha fedha, ambapo wakati huo walimtambua Abu Mansur kwa sababu mmoja wa walinzi wake walikuwa na faili lenye picha ambayo inamuonyesha huyo dada akiwa amefuatana na Abu Mansur. Baada ya hapo Olesabaya ambaye ndiyo kiongozi aliwaagiza walinzi wake kumpiga ili kumtoa lock Abu Mansur. Hata hivyo, wakili wa serikali Tumaini Kweka alimuuliza swali shahidi huyo kuwa ushahidi wako huko awali ulisema kuna mtu anaitwa Jenerali. Huyu ndiyo alisema Abu Mansuri apigwe na huyu jenerali ni nani? Shahidi akajibu ndiyo, Jenerali Sabaya ndiyo alitoa agizo hilo Na baada ya hapo aliagiza Abu kupigwa kipigo kizito, na alipomaliza aliagiza afungwe pingu moja na Bakari Msangi, na walinzi hawakufahamu namna ya kuwafunga na kiongozi wao akawa anawaelekeza kufunga pingu. Baada ya hapo Sabaya alitoka nje na baadhi ya walinzi wake na wakafunga mlango, na wengine walibaki ndani dukani wakiendelea kupekua duka, huku wao wakiwa ndani, huku wamefunga pingu na akina Bakari Msangi na wenzake waliwekwa mbele yao. Shahidi alisema kuwa Ole Sabaya aliporejea alianza kuwaachia watu waliowekwa chini ya ulinzi, akiwemo Ali, Mzee Salim, Abu Mansur na Bakari Msangi, na Jenerali Sabaya aliagiza wafunguliwa pingu waliokuwa wamefungwa mikononi. Baada ya waliofungiwa kuondoka, shahidi alisema kuwa Sabaya aliendelea kumhoji yeye na mjomba wake Hajirini Saad, huku akiendelea kupekua na kuchukua nyaraka na mashine za kielektroniki EFD na kuchukua baadhi ya simu ambazo walizichukua kwa watu waliokuwa wanawapekua. Pia waliendelea kupekua kwenye kaunta, lakini hakuna walichochukua kwa kuwa alipokuwa amekaa ingekuwa vigumu kuwaona, lakini aliona walichukua simu na nyaraka zilizokuwa juu ya meza, na kulikuwa na masanduku mawili, moja la kuweka fedha za mauzo na lingine nyaraka, na sanduku moja lilikuwa la kuhifadhia fedha siku hiyo, na kulikuwa na shilingi 2,769,000, na wakati huo tayari alikuwa ameshafanya mahesabu yake na kufahamu kiasi cha pesa kilichokuwepo kwenye sanduku hilo la kila siku. Waliamriwa wafunge duka huku wakisimamiwa na walinzi wa kiongozi huyo, na walipotoka nje walimuona kiongozi huyo sehemu akiwa anaangalia dagaa. Mjomba wake Hajirin akamwomba Sabaya amnunulie ndizi mbivu kwa kuwa alikuwa amefunga, na alimnunulia ndizi mbili, moja yake na nyingine ya mjomba wake. Na baada ya hapo walinzi waliwasimamia wakapanda kwenye gari aina ya VX New Model, na alipanda kwenye gari yeye na Hajirin wakiwa na Sabaya na walinzi wake watatu, mmoja akiwa kwenye gari upande wa dereva na wengine walikaa nyuma. Shahidi aliendelea kusema kuwa msafara wa magari matatu ulitoka wakaanza kuzungushwa mitaa ya soko kuu na bondeni, kisha wakawapeleka hadi karibu na jengo la nyumbani kwao, na baada ya kufika alishuka mmoja wa walinzi wakaanza kuuliza geti la kuingilia kwao. Ndipo akaja bouncer mmoja akampa simu yake, akamwambia apige simu kwa walioko ndani wafungue geti. Akampigia simu mama yake akamwambia asifungue geti la chini maana kuna watu wanataka kuingia. Akakata simu, lakini alimwambia kwa kutumia lugha ya Kiarabu. Wakati hayo yakiendelea, shahidi alisema yule kiongozi alikuwa amesimama nje kwenye nyumba yao. Shahidi alisema kuwa kwenye gari alikuwa yeye na mjomba wake pamoja na mabaunsa watatu, na yule aliyemletea simu alipomuuliza umeambiwaje na mama yako, akawajibu hapatikani. Na kwa kuwa pia mabaunsa waliokuwepo ndani ya gari hawakuwa na shughuli na yeye kwa sababu walikuwa wanachezea simu zao. Shahidi alisema kuwa baada ya hayo yote waliondoka na magari yote matatu wakaelekea kituo cha polisi cha mjini Arusha, na walipofika kituoni magari yote yakaingia ndani, wakaambiwa washuke na kukabidhiwa kwa mmoja wa askari kwenye ofisi mojawapo pale polisi. Wakaambiwa wakae na wajieleze, na yule askari akawa anawahoji huku anaandika maelezo hadi kiongozi wao aliporudi. Baada ya kurudi akarudishia mlango, akawaambia angewaachia kwa dhamana, lakini kesho yake saa 10 jioni waripoti kituoni na Mohamed Saad, na wasipokuja naye atawafunga wote. Na baada ya hapo wakaachiwa kwa dhamana na kukabidhiwa simu zao yeye na Hajirin, na yule polisi aliyekuwa akiwaandikisha maelezo kituoni hapo akawapa lifti mpaka nyumbani kwao kwa kutumia gari lake, na hakuangalia ni muda gani kwa sababu giza lilikuwa limeshaingia. Tangu waambiwe watoke pale dukani mpaka kufika kituo cha polisi na kupelekwa nyumbani, masaa takribani 3 yalikuwa yameisha. Baada ya kuulizwa na wakili wa serikali Tumaini Kweka kwamba yaliisha masaa mangapi. Baada ya hapo wakili wa serikali akamwambia, unaweza kuwatambua hao watu mbele ya mahakama hii tukufu? Shahidi akasema ndio. Akaulizwa kivipi?
Unaweza kuwatambua? Akasema naweza kuwatambua kwa sababu ya sura zao na miili yao. Wakili akamwambia kuwa unaona pale mlangoni aliposimama kuna watu wamekaa pale, kuna askari mlangoni na yule aliyevaa miwani, wale watatu uliwahi kuonana nao mahali? Shahidi akajibu ndio, na wafahamu hawa ni watu waliokuja dukani tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021. Wakili wa Sabaya Edmund Ngemela akasimama na kusema kuwa maelekezo anayetumia wakili wa serikali hasa katika utambuzi wa watuhumiwa sio sahihi, kwa sababu anamwelekeza shahidi wapi watuhumiwa walipokaa na maswali yanalenga moja kwa moja kuonyesha vitendo hivyo. Mahakama ikatae ushahidi kwa sababu wakili mkuu Tumaini Kweka alishamuonyesha kwa kufanya utambuzi yeye mwenyewe. Wakili wa serikali Tumaini Kweka ananyanyuka na kumwomba wakili mwenzake amsaidie kumjibu Edmund Ngemela. Wakili Chavula akasimama na kusema kuwa swali lililotangulia lilikuwa linatoa majibu, na wakati wakili Edmund aliposimama hajajielekeza kwenye sheria, hivyo akafungua kifungu namba 151 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ushahidi sura ya 9 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2009. Na majibizano ya kisheria yanaendelea baina ya mawakili wa upande wa Ole Sabaya na upande wa mawakili wa serikali. Hakimu Odira Amuru anakubali na anaruhusu mahakama iendelee na shahidi anaendelea kutoa ushahidi. Baada ya hapo, shahidi alisema kuwa yeye anawatambua watuhumiwa ndani ya mahakama hiyo, hivyo hakimu akamuomba shahidi aende akawaguse begani ili mahakama iwatambue. Shahidi alisema kuwa mtuhumiwa, ndipo akaenda kumgusa mtuhumiwa wa kwanza Lengai Ole Sabaya, akamgusa mtuhumiwa wa pili Sylvester Nyegu na Daniel Mbura mtuhumiwa namba 3. Shahidi alisema kuwa mtuhumiwa namba 1 alikuwa kiongozi ndani ya duka hilo na alikuwa akitoa amri na zilikuwa zinatekelezwa, na mtuhumiwa namba 2 ni aliyemkabidhi simu yake ili awapigie watu wake ndani ili wafungue mlango wa nyumba, na mtuhumiwa namba 3 alikuwa amepanda naye gari moja. Shahidi amesema kuwa mtuhumiwa namba 2 na namba 3 hakuweza kuwatambua vizuri pale dukani kutokana na vurugu zilizokuwepo, lakini baada ya kutoka dukani na kwenda barabarani aliweza kuwatambua vizuri sura zao baada ya kutoka nje ya duka. Shahidi alisema kuwa tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2021 majira ya saa 10 za jioni walipokea simu kutoka kwa Bakari Msangi akimwambia aende kituo cha polisi kwenda kujieleza kuhusu tukio la tarehe 9. Basi akamwambia baba yake amsindikize. Wakafika mpaka polisi, wakapokelewa na askari anaitwa Omoku, ndiyo akawaandikisha maelezo yake kuhusu tukio la tarehe 9. Shahidi amedai kuwa baada ya tukio waliogopa kufungua duka hiyo tarehe 9 siku ya tukio, ili tukio la awali lisije kujirudia, ndipo wakaja kufungua duka tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2021 wakiwa na askari na mjomba wake Ali Saad. Walivyokuwa wanafungua duka walikuta duka katika hali ya kusambaratika, makapeti yako chini na hakukuwa katika hali ya usafi, na kwenye kaunta kwa pembeni walikuta damu na kulikuwa kumevurugika, na walikuta baadhi ya dokumenti hakuna, pamoja na pesa za mauzo, lakini pamoja na coins zote zilikuwa zimechukuliwa shilingi 2,769,000. Shahidi amesema kuwa baada ya kufika dukani polisi walifanya ukaguzi wao, ndipo wakaruhusu kufungua kuendelea na mauzo, lakini kwa sababu muda ulikuwa umeenda ilibidi wafungue tarehe 13 rasmi. Lakini alijaribu kuwasiliana na Mohamed Saad kuhusu yaliyoendelea dukani kuwa fedha zimechukuliwa, mashine mbili za EFD, lakini hakupatikana hadi tarehe 17 mwezi wa pili, akampigia na kumweleza yaliyotokea. Hata hivyo, shahidi akawa amemaliza kutoa ushahidi wake majira ya saa 9 na dakika 39 alasiri, ndipo mawakili upande wa Lengai Ole Sabaya wakatumia fursa hiyo sasa kumuuliza maswali shahidi ambaye alikuwa anatoa ushahidi wake mbele ya mahakama hiyo. Hata hivyo, hakimu Odira Amoro ameahirisha kesi hiyo mpaka kesho Ijumaa saa 2:30 asubuhi itakapoendelea tena, ambapo wakili wa serikali wanatarajia kuleta shahidi watatu. Mimi ni Alphonse Kusaga, Ni Alphonse Kusaga. Ni Alphonse.